waliopo katika vijiji, viongozi waliopo katika vitongoji. Kwa hiyo kila maeneo, kila wilaya iliwafanyia tathmini viongozi walioko madarakani, lakini na kutambua changamoto na maoni ya wananchi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakikukosea kuteua wagombea safi ambao wanakubalika, na ndio imekuwa siri ya ushindi, kwa maana tulishafanya tathmini ya hali ya kisiasa katika vijiji, katika kila wilaya, ili kukipa chama nafasi na wigo mpana wa kuweza kuteua wagombea wanaokubalika. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tulifanya hivyo, lakini nyie ni mashuhuda kwamba Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya mashina, uchaguzi huu tuliuchukulia serious. Ushiriki wetu ulikuwa mkubwa, maandalizi ya kuandaa wananchi yalikuwa makubwa, na sisi tunaamini kabisa tulikuwa na maandalizi mazuri. Kwa hiyo sitarajii kwamba mtu akaja akahoji kwamba CCM imeshindaje, lakini nyie ni mashahidi, vyama vingine havikuwa na maandalizi ya kutosha. Vyama vingine havijaonekana kwa wananchi karibia miezi 7 zaidi ya maandamano. Kwa hiyo unakwenda kwenye uchaguzi unakwenda kwa siku 3. Unamwona mwenyekiti wa taifa anaenda Ipinda, anaenda Songwe, anaenda Mbeya, na kuamini kwamba uchaguzi ule umefanyika na unaweza kushinda. Itakuwa ni ya maajabu na ni kichekesho, lakini mnaona Chama cha Mapinduzi ambavyo sisi makao makuu sekretarieti imefanya ziara katika mikoa 20. Viongozi wa mikoa wamefanya ziara katika wilaya zao, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa matawi, mpaka kwa mabalozi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba changamoto ambao wameipata sasa hivi ni kwamba wenzetu hawakuwa wamejiandaa na maandalizi ya uchaguzi. Hilo ni wazi kabisa. Mimi nimefanya kampeni hapa Dar es Salaam siku 6, sikuona kiongozi yoyote wa kitaifa ameingia katika mkoa wa Dar es Salaam. Unategemea ushindi? Kwa hiyo mimi nilikuwepo na tamba tu hapa, sioni mtu yoyote, na nyie ni mashahidi. Kwa hiyo unategemea ushinde mitaa ya mkoa wa Dar es Salaam, utashindaje? Hamna kampeni, hamjaandaa watu. Na ndio maana Dar es Salaam mimi kama mlezi tumeshinda mitaa 563, tumepoteza mtaa mmoja kwa ACT Wazalendo huko Tandika. Kwa hiyo maandalizi pia ni sababu ya pili ya Chama cha Mapinduzi kwamba tulijipanga na tulijiandaa katika uchaguzi huu, na kwa bahati mbaya baadhi ya vyama na hasa washindani wetu safari hii kwa kweli hawakujiandaa. Tusitafute sababu nyingine yoyote, maandalizi hayakuwa mazuri. Sababu ya tatu ni uratibu wa kampeni zetu. Tumezifanya kisayansi, kuanzia uzinduzi kuja kwenye kufunga, uratibu na ushirikishwaji wa viongozi wa chama na jumuiya zake kuanzia ngazi ya taifa mpaka katika ngazi za mashina. Kwa hiyo uratibu wetu wa kampeni, na nyinyi ni mashahidi kwamba mliona Chama cha Mapinduzi kilivyokuwa serious katika uchaguzi huu, kupeleka wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu katika mikoa mbalimbali, lakini pia na ufungaji wake, lakini pia na ushiriki wa viongozi wa mikoa na wilaya katika maeneo yao kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kimefanya vizuri. Na ndio maana mnaweza mkaona uratibu wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi na hawa ambao walikuwa hawajajiandaa ni tofauti kabisa. Sababu ya nne tunayoiona ushindi wa Chama cha Mapinduzi umechangiwa vizuri na migogoro ya vyama vya siasa. Wanasema adui yako muombee njaa. Kwa hiyo ni wazi kwamba migogoro katika vyama vya siasa imeipa nafasi Chama cha Mapinduzi kuweza kushinda uchaguzi huu, na nyie ni mashahidi kwamba wapinzani wetu kwa muda huu wanapitia wakati mgumu, mgogoro ndani ya chama chao, na nyie ni mashahidi. Huwezi ukapata ushindi kwa matukio yaliyotokea Arusha. Wiki hiyo hiyo mnagombana, mnapigana, mnarushiana makofi, makonde, halafu ufanikiwe kushinda serikali ya mtaa katika mkoa wa Arusha. Nyie mtakuwa ni mashahidi, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo mgogoro ndani ya chama chao imesababisha CCM kutumia fursa hiyo na kuweza kushinda uchaguzi. Na wananchi hawa ni waelewa, ni kwamba wanaamini chama imara, na ndio maana wamekipa nafasi Chama cha Mapinduzi. Wameona hawezi kupoteza muda kwa sababu mitandao ya kijamii ipo, kila kitu kiko wazi, watu wanazimiana taa, watu wanatukanana, watu wanapigana, halafu wiki hiyo hiyo utegemee upate mitaa, itakuwa ni jambo la ajabu. Nyie mmeshuhudia namna ambavyo viongozi wa kwao wa kitaifa walivyogawanyika, mmoja anasema hiki, mmoja anasema hiki, mmoja hajajiandikisha, mmoja kajiandikisha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaonyesha kabisa kwamba chama hiki kwa kweli safari hakujipanga. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimeonyesha demokrasia kuanzia ndani ya chama chenyewe, na wenzetu wameonyesha namna demokrasia kwao imekuwa msamiati. Tuhuma wanatuhumiana wenyewe. Ukiangalia kule Arusha, ukiangalia ndani ya uchaguzi wao, tuhuma za watu kukaa kwa muda mrefu katika uongozi, ubabe na kila kitu. Hii yote inawafikia wananchi, na wananchi wanafika mahali pa kuchagua chama kilichotulia, chama ambacho kiko imara, ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo kwa kweli kama nilizoziainisha zimekipa ushindi Chama cha Mapinduzi, na mimi niwaombe tu kwamba tunaendelea kujenga hivi vyama, waendelee kuvumiliana, waendelee kutengeneza umoja. Hamuwezi kushinda kama mna mgogoro, hamuwezi kushinda kama hamko pamoja. Niliwasikia wakati wanaanza, walianza vizuri kuambizana kwamba kila sehemu tutasimamisha wagombea wetu katika kitongoji, katika kijiji, katika mtaa. Lakini baadaye nikaona wenyewe wamekiri kwamba hawana uwezo huo, lakini pia kampeni zao, namna ambavyo wafanya maandalizi, haya ndio mavuno ambayo unapata. Kwa hiyo usitegemee kama hujawekeza katika maandalizi, hujawekeza katika kampeni, hujawekeza katika kuunganisha watu, katika kuhamasisha watu, katika ushirikishaji wa watu, huwezi katika siasa ukaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mambo muhimu ambayo tumeyaona na kubwa, Chama cha Mapinduzi pamoja na ushindi huu, naomba ingie katika rekodi kwamba na sisi kuna mitaa na vijiji na vitongoji tunavyo kwa miaka yote, lakini tumeshindwa. Hivyo hivyo chache, lakini vipo vya CCM ambavyo tumeshindwa na tumekuwa katika uongozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio sawa kulalamika, umevuna hicho ulichopanda, lakini pia hata CCM tungetamani sana vile ambavyo tumevipoteza navyo vio vya kwetu. Matokeo yote yametolewa na Mheshimiwa Waziri na mmeona vijiji ambavyo na wenyewe wamepata. Vijiji vingi katika hivyo vilikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tumekubali ni demokrasia na lazima tuendelee kufanya kazi. Hiki ni chama cha siasa. Chama cha siasa ni kufanya harakati, ujenzi wa chama, lakini na kutoa matumaini kwa wananchi ili muendelee kuchaguliwa zaidi. CCM katika hili haijaacha, na malengo ya chama cha siasa ni kushinda uchaguzi, na ndio maana tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunapoahidi tunatekeleza. Maendeleo yanayofanyika yanaonekana. Na mimi niseme tunakosea sana hii dhana ya kwamba demokrasia ya kweli ni pale chama tawala kinaposhindwa. Naomba nirudie, tunakosea sana dhana ya uchaguzi unapofanyika kwamba demokrasia ya kweli ni pale chama tawala kinaposhindwa. Hiyo ni dhana potofu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinachaguliwa na wananchi, hakijiweki chenyewe madarakani. Ni wananchi ndio wanaoamini, wanakiamini hicho chama. Sasa ikionekana tu kwamba demokrasia pale ambapo CCM inapoteza kwa wingi, basi naambia hii ndio demokrasia. Lakini CCM ikishinda, hiyo sio demokrasia. Mnaeleza kasoro mbalimbali nyingi na nini kupotosha. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, Watanzania ni watu waelewa. CCM inabebwa na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania ni waelewa. Kampeni hazifanyiki mitandaoni. Kwa hiyo ukija na mifano yako, SWAPO si huko Botswana wameanguka, sawa. South Africa sijui sasa hivi wameanguka, sawa. CCM ni chama ambacho kinajifunza, kinakwenda na wakati. Kwa hiyo sisi tunaamini uhalali wetu unategemea wananchi, uhalali wetu, kukubalika kwetu kunategemea na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM na serikali yake ikifanya hovyo, imani hiyo ikapotea kwa wananchi, inao uwezo wa kuendelea kupoteza. Lakini tunafanya kila jitihada kujitofautisha na vyama vingine. Tunao dhamana, na hiyo dhamana tumesimamia na wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yetu. Kwa hiyo mnaendelea kusubiri kwamba demokrasia ya kweli ni pale tu CCM itakapoanguka. Sisi tutafanya jitihada za kuhakikisha tunakonga nyoyo za Watanzania waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kuwafanyia kazi, kuahidi na kutekeleza kile mlichoahidi, kutatua changamoto mbalimbali zilizopo, miradi mikubwa inayofanyika. Wananchi wanaona. Tulikuwa na shida ya umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere limetekelezwa, SGR leo hata wapinzani wanajificha ficha, wanakuta wamepanda SGR, walipinga. Ndege zinaonekana, tunarahisisha usafiri na wenyewe wanazitumia na Watanzania wanaona. Kwa hiyo mwisho yote Tanzania hii utasafiri na SGR paka Kigoma, utasafiri paka Mwanza na maeneo mengine, wananchi wanaona. Hiyo ni dhamana ya Chama cha Mapinduzi iliyopewa. Mahospitali, vituo vya afya, madarasa. Angalia Dar es Salaam inavyochimbwa kuhusu mwendokasi, ni mambo yanayoonekana. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kujenga imani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hilo nilitaka pia niliseme, lakini pia tunatambua kwamba zipo changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika uchaguzi huu, na hizi lazima tushirikiane, vyama vya siasa ambao ni wadau, kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa sehemu ya kutatua hizi changamoto. Tukija swala la uteuzi ambalo pia lilileta kelele, mimi nimeshuhudia, naambiwa kwamba kuna mtu anaambiwa ajaze jina lake, kwenye jina lake anaandika mwaka wa kuzaliwa. Mahali ambapo anatakiwa ajaze mwaka wa kuzaliwa anajaza namba ya simu. Sasa hivi ni vitu vya ajabu, tunakutambuaje wewe? Umejaziwa au ni vipi? Kwa hiyo hili jambo linatakiwa sasa kwa pamoja vyama vya siasa kuendelea kutoa elimu inapofika wakati wa uchaguzi. Na Chama cha Mapinduzi kimejitofautisha katika hili, ni kwamba tulitambua kwamba tumepata wagombea wetu ndani ya chama, tuliwaelekeza wilaya zote kupitia wanasheria wetu kuhakikisha kwamba fomu zinajazwa vizuri. Kwa hiyo wadau, vyama vya siasa, changamoto kama hizi tumezipitia safari hii, basi uchaguzi unaokuja tufanye kazi ya elimu ya kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanajaza fomu vizuri, tunawaandaa vizuri. Sasa ninachosema ni kwamba lile tatizo nililosema, maandalizi kwa vyama vingine hayakuwa mazuri, walijisahau. Kwa hiyo unakuta mimi nilikuwa naona mgombea mmoja na anaulizwa, anahojiwa, wewe umegombea chama fulani? Sasa mimi wala sijagombea. Anasema wewe mbona unaonekana mgombea? Wanasema wamenijazia tu, mimi hicho chama chenyewe sikipendi. Maana yake mmeenda, kuna watu wameenda kuwavalisha tu watu kwamba sasa wewe Mgombea hapa hakuwa na maandalizi, na mtu mgombea mwenyewe anasema mimi bwana, hapana, sitambui, wamenijazia hivyo. Chama cha siasa cha upinzani kinaenda kumpa mtu hivyo. Lakini kingine niseme tu kwamba tuendelee kujenga vyama vyetu. CCM hapa ilipo imepitia nyakati mbalimbali katika ujenzi wa chama chetu, na hatujachoka mafunzo kwa watendaji wetu, kwa viongozi wetu, kwa ngazi zote, na ndio maana unaona muunganiko na coordination inakuwa nzuri wakati wote tunapokuwa katika swala la uchaguzi. Kwa ujenzi wa vyama hivi vya siasa ni safari, wasichoke kuendelea kujenga vyama vyao, wasichoke kutatua migogoro ndani ya vyama vyao, waone kwamba CCM inaposema umoja ni ushindi, maana lazima muwe wamoja ili kuelekea katika ushindi. Tunatambua kwamba changamoto hizi zilizojitokeza pia kwa uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, naamini na nafikiri sheria imeshatungwa, utasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo hilo naamini kabisa na sisi kwamba tuko tayari kuona kwamba jambo hili kwa uchaguzi unaokuja tunaendelea kushiriki uchaguzi, lakini kuwe na uchaguzi ambao utaendelea kukua na kama ilivyopendekezwa kwa kuwa na Tume Huru ya Uchaguzi, na nimeambiwa kwamba sheria tayari imeshatungwa kwa maana uchaguzi utakaokuja utakuwa huo, na isiwe issue kwamba niliongelee sana hapa au mtu akatokea kwamba tunadai Tume Huru ya Uchaguzi. Uchaguzi ujao nafikiri sheria imeshatungwa. Lakini lingine, changamoto zilizojitokeza, na nitumie nafasi hii kama Chama cha Mapinduzi kukemea na kulaani matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika uchaguzi huu. Tumesema toka mwanzo tutatumia 4R za Mheshimiwa Rais katika kampeni zetu, katika siasa zetu. Lakini tunasikitishwa na matukio mbalimbali yaliyotokea, na mimi niungane na viongozi wa dini kukemea matukio haya yaliyotokea, na niliseme tu matukio haya yasihusishwe na vyama vya upinzani tu. Yaani tusiongelee kwamba tunakemea jambo hili kwa sababu vyama vya upinzani vina watu ambao wamepatwa na matukio haya, alafu tukasahau na Chama cha Mapinduzi kama nacho kimefanyiwa matukio haya. Naomba niliweke wazi hili. Tunapokemea tukemee wote kwa pamoja. Tunapoeleza kasoro hizi ni kwa wote. Kwa hiyo haiwezi katokea mtu akakaa akaandika statement yake kwamba kumetokea mauaji. Mauaji ukaeleza ya wafuasi wenu. Tunalikemea kwa nchi nzima, kwa maana mauaji, kujeruhiwa kwa watu, kupigwa kwa watu ni kwa vyama vyote. Na mimi niko hapa kwa vyama vyote, lakini nataka kuweka rekodi sahihi kwamba CCM kwa taarifa tulizonazo, na mimi naomba niwakumbushe ni kwamba CCM ina makada sita waliofanyiwa vitendo vya kupigwa, kujeruhiwa na kuuawa. Je, ni mashahidi kwamba tarehe 13 mwezi wa 11 katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo aliuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Bikibiki ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo isije tu ikasemekana huko kwingine unaandika kwamba kuna mtu kauawa wakini wa Chama cha Mapinduzi hatajwi. Matukio haya yametokea, tunayalaani yote. Christina Kibiki ameuawa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, nyumbani kwake. Jeshi la polisi limeendelea na uchunguzi, lakini bado tunaamini Kwa nini litokee tukio wakati wa harakati za uchaguzi? Lakini pia tuna taarifa ya makada wanne wa Chama cha Mapinduzi wamejeruhiwa vibaya Rorya na Tarime wakati wa uchaguzi huu. Lakini pia tuna kada mmoja Songwe, kijiji cha Nakawale, mpaka sasa yuko mahututi, amepigwa na kitu cha ncha kali wakati huu wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaposema jambo hili isionekane kwamba ni kwa upinzani na tukasahau kwamba na CCM pia wamefanyiwa jambo hili. Na niko hapa kukemea na kulaani matukio yote yaliyofanyika kwa wote, kwa vyama vyote, lakini kuwakumbusha kwamba wapo makada na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamepoteza maisha, wameuawa, kama huyo katibu wa CCM wa wilaya ya Kilolo na hawa makada wengine watano, wengine bado mahututi, wengine wako hospitali, wengine wameruhusiwa, lakini wameondoka na makovu na wameumizwa sana. Ninazo rekodi za kuwapitisha matukio mbalimbali. Kama nilivyosema, tarehe 13 mwezi wa 11 Iringa, katibu wa CCM Kilolo Christine Kibiki alipigwa risasi nyumbani kwake Tosamaganga akauawa. Tarehe 26 saa 3 asubuhi Rorya, kitongoji cha Mori, Leonard Andengel, kada wa CCM, alipigwa panga akakimbizwa kituo cha afya Utegi. Tarehe 26 Mwita Gati wa CCM, lakini Peter na Mwita Kasori wa CUF walichomwa visu. Tarehe 26 Tarime, David Manuel alijeruhiwa vibaya. Tarehe 27 Tarime, Juma Sale alikatwa mapanga na yuko hoi hospitali. Amos Sikawanga Songwe yuko mahututi kata ya Ikana, kijiji cha Nakawale. Kwa hiyo matukio haya yote tumerekodi na tunasema Watanzania wajue kwamba tunapoongelea kwamba kuna tunakemea mauaji, tunakemea swala hili la watu kutumia nafasi hizi, kampeni za kisiasa kuleta vurugu. Tunatambua kwamba siasa tutatofautiana kwa itikadi, kwa mtazamo, lakini Tanzania ibaki Tanzania. Kuna maisha baada ya siasa. Tushindane kwa hoja. Tanzania hii ni yetu sote. Ukifika mahali unasema kwamba tutafanya vurugu, wapo walioenda kufanya vurugu, wapo ambao watishia kuchoma moto hata vituo vya kupigia kura. Nini maana yake? Kushindwa hoja za kuwashawishi wananchi, kuwa na maandalizi mabovu ya kukosa wagombea. Hasira zako za kwanza, tutatoa kura ya hapana. Imeshindikana, hamna kampeni, unaona watapita, mnaenda kufanya vurugu. Niwaombe, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba kwa nchi yetu tushindane kwa hoja, tuiache Tanzania ibaki salama. Tunatoa wito huo kwamba CCM itaendelea kuheshimu sheria, CCM itaendeleza siasa za ustaarabu. Na katika matukio haya yote ambayo tunakemea waliofanyiwa makada na viongozi wa CCM na wa vyama vingine, jeshi la polisi lifuatilie kwa karibu kuchunguza, na wote watakaogundulika wafikishwe katika vyombo vya sheria, iwe waliowafanyia wapinzani, waliowafanyia CCM, Wote kwa uhalifu huo huo watafutwe, uchunguzi ufanyike na tuachie vyombo vifanyie kazi, vyombo vyetu vya ulinzi, lakini pia mahakama zipo za kuweza kutenda haki. Kwa hiyo niliona niseme tu kwamba nije niongee nanyi namna tulivyopokea matokeo, lakini yaliyojiri kama dosari mbalimbali nazo tumeziainisha, lakini pia na kukemea mambo haya yaliyojitokeza. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini mwisho wa uchaguzi huu ndo mwanzo wa maandalizi ya uchaguzi mwingine. Mwakani tuna uchaguzi. Tunawashukuru Watanzania kwa kutuamini katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Tunajua tunalo deni kwenu. Hawa walioteuliwa wataanza kazi baada ya kuapa mara moja, na yale ambayo tumeyaelekeza nini kifanyike katika maeneo yao, kuongeza kasi ya maendeleo kwa wananchi wetu, usimamizi wa miradi mbalimbali katika maeneo yao, usomaji wa taarifa za mapato na matumizi, kufanya utendaji na kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu, kuwatatulia kero mbalimbali katika maeneo yao. Haya yakiendelea kufanyika itajenga imani kwa Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tunapata nguvu na sababu za kujiandaa na uchaguzi mwingine ili wananchi waendelee kujenga imani, na ninaamini wananchi wataendelea kutuamini. Na niwaombe vyama vingine vya siasa waache visingizio, uchaguzi umeisha. Najua hata leo watatoa tamko lao. Mwisho wa yote, chochote watakachosema ni kuficha madhaifu yao, maandalizi mabovu ndio yamewafikisha hapa. La pili, mgogoro ndani ya chama chao. Wasiwaadae wa Tanzania wakasingizia TAMISEMI, wakakilaumu Chama cha Mapinduzi, wajilaumu wao wenyewe, wasifiche mgogoro na mpasuko mkubwa uliowafanya wakose maandalizi ya kutosha. Chochote watakachosema leo ni kuficha ukweli juu ya matatizo walionayo, juu ya maandalizi mabovu walionayo. Hakuna jambo lingine. Tutegemee hadaa, upotoshaji na uongo na utengenezaji wa propaganda ili kuwatuliza wanachama wao, lakini wakificha matatizo yao. Ila ninachojua, kuanzia tarehe 1 mgogoro utaendelea kuwa mkubwa katika nafasi wanazoenda kugombea wenyekiti wa taifa, na bado wanaendelea na uchaguzi wa kanda. Kwa hiyo haya nayosema yatathibitika kuanzia tarehe 1. Wamalize kwanza matatizo walionayo, waimarishe chama chao. Ujenzi wa chama sio wa siku moja. Leo tulitegemea Chauma wanapata hata kijiji. Mzee wa Ubwabwa kapata, amejenga chama chake. ACT Wazalendo wamepata, wanajenga chama chao. Kwa hiyo wao waangalie hii downfall yao inaanzia wapi. Ni mambo mawili. Mgogoro ndani ya Chadema ni mkubwa uliopelekea kukosa maandalizi. Na sisi tunasema adui yako muombee njaa. Tumefanikiwa katika hili. Niwaombe wa Tanzania tuendelee kuamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, na sisi tunasema uchaguzi umeisha, tuko tayari kuwatumikia kwa pamoja. Safu imekamilika. Viongozi walio wengi wa vijiji na mitaa na vitongoji wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wetu, wabunge wetu na Mheshimiwa Rais anayetoa fedha. Lakini ahadi yetu, ameaminika pale, anawawakilisha wananchi, na niwaombe madiwani wetu, viongozi wetu walioshinda katika vijiji kuna wajumbe wawezekana wa mchanganyiko wa vyama vingine, wenye viti wa vitongoji. Hao wameaminika na wananchi wa eneo hilo, tuwape ushirikiano. Siasa, kampeni zimekwisha, tujenge nchi yetu. Wapate ushirikiano wa kutosha, kwa sababu eneo hilo wameamini. Lakini wasiwasi wangu wasije tena wakakataa, kama wabunge wale 19 waliwapata wakawakataa. Kwa hiyo na hawa nitoe angalizo, wananchi wamewaamini, ni wenye viti wa vijiji, ni wenye viti wa vitongoji, muendelee kuwaamini, wafanye hizo kazi, maana isije kajirudia. Wale 19 wakawapa jina baya COVID-19, wakati ni wabunge halali wa chama chao, na uhalali wao pia umeenda kuthibitishwa mahakamani. Kwa hiyo niwaombe, uchaguzi umeisha, twendeni tukafanye kazi. Asanteni sana.
Nashukuru sana Katibu Mwenezi wa CCM Taifa kwa taarifa hiyo na tamko la chama. Ndugu waandishi, hilo ndio ambalo mlikuwa mmeitiwa kwa maelekezo ya CPA Amos Makala, na kwa maelekezo yake tutakuwa na utaratibu wa kuwa na maswali na majibu.